Yes, mambo ya Mbeere North tumemaliza, na nataka nichukue hii fursa kwa sasa nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupatia ushindi, na sana sana kupatia watu wa Mbeere North ushindi, sababu walikuwa na choice kati ya maendeleo na vitimbi. Wao pande ya maendeleo wameshinda. Mtu wa pili ni mshukuru ni Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye pia ni party leader wa chama tawala cha UDA kwa sababu ya kupatia wahusika wote a peaceful environment na environment mzuri ya kuweza kufanya campaign mpaka wakaweza kudeliver. Ni uweze pia kumshukuru naibu rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Kithure Kindiki, the kingpin now, wa sehemu hii yetu ya ambayo inaitwa ya Mlima Kenya, kwa sababu ya kujitolea kwake, vile amekaa hapo wiki mzima, kila siku akaweka mambo ingine yote kando ndio aweze kupambana, mpaka chama tawala ikaweza kupata ushindi pale Mbeere North. Mtu wa tatu kushukuru ni waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Kiringa Ruku ambaye amehusika sana ku make sure that chama tawala na serikali imeweza kudeliver pale Mbeere North. Mtu wa tatu ni gavana wa Embu Cecily Mutitu Mbarire ambaye pia ni mwenyekiti wa chama tawala cha UDA pale katika Jamhuri ya Kenya. Namshukuru kwa sababu huyu mama amejitolea kuliko wanaume 30 wakiwa pamoja. Nataka nikuambie huyu mama ni fire kama Kindiki, si mtu wa kucheza na yeye tena. Namshukuru kwa kujitolea kwake juu amekaa hapo miezi 2 pale Mbeere North, aka make sure chama yake imedeliver. Not forgetting the hostile environment yenye chama hii ilikuwa imepatiwa na mtu ambaye anaitwa Gachagua sehemu hii, lakini kwa sasa ameprove kwamba the party is alive. It is alive and living in this region of our republic. Watu wengine ningependa kutaja wachache hivi, na kuna watu wanaitwa akina Josephat Kithumbu, he is the advisor in the office of the deputy president. Kuna wengine pale kama digital strategist in the office of the deputy president Bwana Kaburu. Kuna wengine kama vile Dennis Itumbi ambaye anasimamia special projects in the office of the president. Na washukuru wote mpaka Mheshimiwa Njagagua ambaye ni senior advisor to the presidency ambaye ana advise on matters legislative in the office of the president. Hawa viongozi wote na wale ma PS wote wenye wamehusika, akina Alice Wahome wakiwa ma CS, wamekuja hapa kufanya campaign. Yani tuseme the entire government of the UDA imekuja hapa Mbeere na tumefanya kazi kwa umoja. We have fought from all fronts and that is how we have been able to deliver the win. And as you know, the other side of the political divide had used a tactic of trying to provoke us mpaka to the level ati waone tumepigana na wao ndio alafu wapate kitu inaitwa sympathy. But nashukuru kila muhusika, hata mpiga kura wa Mbeere North, kwa sababu walitulia, hata wakipigwa, wengine wakivunjwa miguu na ile timu ingine wakanyamaza, na hakuna hata mtu mmoja alijaribu kulipiza kisasi, kwa sababu they knew, ama Mungu aliwaelekeza kuelewa kwamba wakijaribu tu kufanya revenge, wale wengine wataanza kupata kitu tunaita political sympathy. But sisi Mungu akatuweka roho ya utulivu na tukatulia, na ndio maana tumeweza kupata ile kitu tunaita clean sweep, clean victory pale Mbeere North. Nobody can dispute that. Even those people themselves, they know that we have won fairly. It was a fair game. Thank you. May God bless Mbeere people. May God bless Embu people. Bless Kenya and bless every leader of this nation. Hata wale wenye tulishinda wajue pande wao ni wetu. Thank you.